It's another time tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye ENEWZ right now. Nathubutu kusema kwamba sikamatiki na wala shishikiki when I'm rolling with Coca-Cola. Endelea kusisimuka na Coca-Cola. Usikose story kubwa kutoka hapa Bongo ni pamoja na mkali wa rap kutoka A City, na mzungumzia Dogo Janja. Anasema hakuna msanii Bongo Afrika Mashariki anavaa na kupendeza kama yeye.
Kuna kuvaa kikongo afu kuna kuvaa kinyamwezi. Wengi wanavaa kikongo. Unakuta mtu kapiga marangi milioni, yani kinyonga kitokea, yani anaweza kazimia, akijibadilisha rangi hii inakuja rangi hii. Anaanza nijibadilishe rangi hii, kuna rangi hii.
Stay tuned for that. Lakini pia Edu Boy anasema kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wanafiki.
Ukiangalia Shilole nilikutana naye kwenye moja ya interview, akaniambia mdogo wangu kuchana chana watu sio lazima, na watu wana mambo yao, sio lazima kuposti.
Stay tuned for that kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Maana kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, Harmorapa amerudi tena kwenye headlines na this time anawaambia wasanii wa Bongo Flava kwamba akitoa ngoma yake inakuja kuzima ngoma zote ambazo zipo kwenye radio na kwenye TV pia. Kwa sisi naamini kwamba ngoma inaweza ikaitwa Nundu, ila ushauri kutoka kwangu mimi Sam Misago ENEWZ ni kama wewe ni msanii wa Bongo Flava, wa rap, wa hip hop, upo studio right now, unarekodi ngoma yako, itoe faster. Una video yako, itoe faster kabla dude la Harmorapa alijatoka likaja likazima ngoma yako. Harmorapa huyo anarudi tena. Hii ni ENEWZ on EastAfricaTV. Baada ya KKM ni time ya ENEWZ Shortback. Of course, umekuwa miongoni mwa watu ambao wamefuatilia zile post zote za B-Ball Kings kutoka East Africa Radio na EastAfricaTV. Ukataka kujua updates juu ya B-Ball Kings, kitu gani kitatokea, tayari ushatajiwa mkwanja kwamba watu watakuwa wanagombania au wanashindania milioni 15. Ni timu za mpira wa kikapu kutoka hapa hapa Tanzania na issue zingine kama hizo. Wewe na washikaji zako ambao mnapenda mpira wa kikapu tayari mpo tayari kuenjoy hii burudani na kutoa support yote ambayo mnataka kutoa kwa B-Ball Kings, right? Basi mimi ninazo updates leo kwenye ENEWZ kuhusiana na B-Ball Kings kama ifuatavyo.
Ni mchezo ambao tunadhania ni mchezo mkubwa na wadhamini wetu wanasupport hilo kwamba ni mchezo ambao ni mkubwa baada ya mpira wa miguu kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunadhani ni wakati wa kurudisha heshima ya mpira wa kikapu. Kuweka angalizo tu kwenye usajili, timu inatakiwa pia kuwa na wachezaji 10 wasiopungua 10. Sorry, wasiozidi 10. Samahani, wasiozidi 10. Kwa hiyo ukija na timu yako ni majina 10. Unatakiwa uwakilishe majina 10. Washiriki ni miaka 16 kwenda juu na ni timu za mshiriki lazima awe Mtanzania, uraia wa Tanzania. Kwa hiyo lazima uwe na uraia wa Tanzania. Kwa hiyo tutacheki, tutakuwa tunatoa hilo angalizo na kuangalia. Na wachezaji wasiozidi watatu kutoka kwenye timu za daraja la kwanza. Na kwa mwaka huu itakuwa ni timu za kiume tu.
Tunafurahi sana kupata hii fursa, na kama inavyojulikana Sprite hapa nchini na nje ya nchi imekuwa ikidhamini michezo ya mpira wa kikapu, na ni kwa dhumuni la kuibua vipaji vya vijana na pia kuendeleza, kwa sababu tunaamini michezo ni ajira. Kwa hiyo kwa kudhamini michezo hii tunasaidia jamii, na pia kama kurudishia jamii, na yani kama responsibility yetu sisi kama kampuni nchini ni kuweza kusaidia jamii na sio tu kuwaburudisha kwa vinywaji, lakini kuwapa fursa ya kuweza kuonyesha vipaji vyao.
Yes, bado tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV na tuko powered muda huu na Coca-Cola. Dogo Janja kama ni miongoni mwa watu ambao upo karibu naye kwenye mitandao kama Instagram, basi utagundua kwamba Dogo anatupia sana zile picha ambazo yuko full blinged, yani amependeza, zile cheni umeona bana, zile pillet nini, nguo smart anavaa na anapendeza, afu nguo zake ukiziangalia unajua kabisa kwamba hii sio ile midosho yetu, si ndio? Anyway, Dogo Janja amethubutu kusema kwamba hakuna msanii Bongo au hata Afrika Mashariki ambaye anavaa na kupendeza kama yeye. Get me right. Kwanza anavaa, umeona bana, nguo ambazo zinaeleweka nini na issue zingine kaa hizo, lakini pia anapendeza, akidai kwamba kuna wasanii wengine wanavaa Kikongo na yeye anavaa Kinyamwezi. Sasa unapovaa Kikongo na pale ukipishana na kinyonga anazimia. Tumtazame Dogo Janja.
Kiukweli kwanza Hata mwenyewe ukiangalia, au sio bana eh? Ukitaja msanii mwenye muonekano mzuri, au sio bana? Unajua kuna kuvaa kikongo afu kuna kuvaa kinyamwezi. Wengi wanavaa kikongo. Unakuta mtu kapiga marangi milioni, yani kinyonga kitokea yani anaweza kazimia, kijibadilisha rangi hii inakuja rangi hii. Anaanza nijibadilishe rangi hii, kuna rangi hii, kinyonga lazima azimie, lakini unyamwezi au sio bana eh? Yani sidhani yani kwa sababu kuswala kupendeza mimi napendeza. Yani nikitokea sehemu yani ukasema huyu ni msanii, yani sihitaji kujitambulisha sana. Watu wanajua ni nani kaingia, yeah.
Wasanii wanapendeza sana, tuoni show zao, utasikia hiyo. So Dogo Janja kafanya show gani mpaka kupendeza hivi? Au ndo vile kuvalishwa na wanawake na issue zingine kaa hizo?
Kuvalishwa
Kuvalishwa na wanawake, kuna mwanamke fulani hivi ambaye labda Dogo Janja kamkamata nini ndo bebe anamtia pamba. Kwani mara ya mwisho tumesikia Dogo Janja kafanya show kubwa lini? Huo mkwanja anautoa wapi?
ni show kubwa nafanya sana shows. Na unajua kuvaa ni kitu ambacho kinatoka damuni. Ushaelewa bana eh? Kuvaa sio kwamba eti kitu eti kwamba eti unapata hela eti sio kwa mwanamke, sio unapata hela, no. Kwanza mimi sikuwahi kuamini kupitia hela mwanamke. Na mimi hata nikiwa na mwanamke, mwanamke akinipa hela huwa namwacha. Kwa sababu sijawahi kupenda kuitwa king'asti au kufugwa. Mimi naamini kula nguvu yangu, naamini kula jasho yangu. Kwa hiyo hilo alipo. Unajua unaweza ukawa na hela na bado sio unapendeza. Kupendeza ni passion ya mtu.
Watu ambao wameshawahi kujiita kwamba wao wanavaa zaidi kama Jux, kama wakina Alikiba, umeona bana. Unadhani watachukuliaje hii kauli mwanangu kwamba wao pia nao wanavaa afu wanajiaminisha kwamba wao wanavaa pia kuliko msanii yoyote Bongo au labda Afrika, haswa Jux labda na Cyril?
Ukiangalia mwenyewe unaona filamu ilivyo, sio bana eh? Mimi napendeza, yani swala la kuweka ni mimi, yani huwezi kuniweka kwenye competition na mtu yoyote. Kila mtu ana style yake anavyovaa. Ndio maana nikasema kuna wengine wanavaa kikongo, kuna wengine wanavaa kinyamwezi, sio bana? Eh.
Anavaa Kikongo au Kinyamwezi?
Ukimwangalia unamuonaje? Kinyonga akitokea anaweza akajibadilia, anaweza kazimia zimii.
Yangu nayajua enzi nilizokutumbua toka vile mudogo sana, ukajifanya wakishua unalazwa kwa mafua, nilikuwa nacheka sana.
Yes, Edu Boy. Naweza nikasema ni too much, lakini mimi nitakuwa nimesema, si ndio eh? But Edu Boy ni miongoni mwa wasanii ambaye hivi karibuni ametajwa kwamba analalamika sana. Yaani kila interview ambayo atafanyiwa Edu Boy ana jambo la kulalamika, labda kuhusu msanii fulani au kuhusu kitu fulani kwenye muziki Bongo. This time kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV amefunguka na kusema kwamba wasanii ni wanafiki. Wao wanaosema kwamba yeye analalamika sana, pia wao sometimes wanalalamika. Kamtolea mfano msanii gani hapo? Shishi Baby, namzungumzia Shilole, na kasemaje kuhusiana na Shishi na wasanii wenzake pia. Tuko na Edu Boy leo kwenye ENEWZ.
Ifanikishe Duboy analalamika na wenyewe nataka labda sijui niwaongelee ili na wenyewe wafanyeje wapate trending ya kwamba na yeye kaongelewa na Edu Boy, sababu ngoma yangu inakuwa naye inavyokuwa inachezwa kuna wasanii wengi sana wanasikika mle, na msanii kutajwa tu jina kwako inakuwa ni kitu kizuri sana kwa namna moja ama nyingine, au kitu kikubwa sana. Wakiongelea kwenye swala la Edu Boy analalamika kupostiwa, nadhani wanamuongelea Vanessa sababu ndio mtu mimi nataka niwe real kabisa. Nadhani sitaki nichengeshe oh sijui nini, hapana. Wanamuongelea Vanessa. Vanessa ni kweli, Vanessa ni dada yangu, na mimi Vanessa kuna wimbo wangu aliwahi kushiriki kuingiza sauti zake. Kwa akiwa kama dada yangu napofanya kazi, nadhani ni mtu ambaye anaweza kuwa anahitaji support yake. Vanessa ni mtu mkubwa Afrika. Ameshirikishwa ngoma na AKA. Kwa hiyo Vanessa kwa namna moja ama nyingine akiposti cover yangu, nitakuwa katika system nzuri, kina AKA wenyewe wakaniona, fulani ataniona, fulani ataniona. Kwa hiyo nikawa na lengo kubwa kwamba akiwa kama dadangu pia najua hata kama sio lazima aposti, ila akiposti itanisaidia sana. Kwa mimi kama kawaida nikamtumia Vanessa. Nilimtumia Vanessa cover yangu. Ilikuwa ni ya deadline kwamba wimbo natoa siku fulani. Kwa hiyo siku ya wimbo ukipita inakuwa haina maana tena ya kuposti. Na ni dada yangu ambaye ana majukumu mengi, sio kila muda atakaa anawaza cover Edu Boy.
Kwa hiyo amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kimya, na cover kaiona na kaniambia ameipata. Nikaona ah, basi isiwe shida, ngoja nimkumbushe akiwa kama dada yangu na ruhusa ya kumkumbusha. Mimi sina shida, mimi ndo mwenye shida, ngoja nimkumbushe. Nikamkuja kukumbusha, nakumbuka ilikuwa kama leo kesho wimbo, nikampigia kwenye namba na mimi na simu mbili, nikampigia ile namba nyingine, hello, nani? Nikamwambia Edu Boy, Edu Boy usinisumbue na kikava chako. Kwa namna moja ama nyingine ni jibu ambao ni baya, hata kama mtu yote akijibu limemdisappoint. Ila sio kwamba eti nilichukia, huwezi ukajua mtu alikuwa katika stress gani au mtu alikuwa katika situation gani. Ila nimejitahidi tu kuiweka kwenye ngoma kama inspiration kwa watu ambao wako chini. Na kwenye swala la kuposti, sio lazima kuposti. Je, nikuoneshe na kuposti, watu wanasema kwamba Edu Boy analalamika, sio mchongo. Kuna group humu kwenye simu yangu la WhatsApp. Hao wasanii wanaolalamika, kitu moja nikasema kwamba hamna watu wanafiki kama wasanii. Ngoja nikuoneshe kitu kwenye group langu. Kwenye group kuna group hapa la wasanii, tumo wasanii wengi. Ngoja ni research hapa. Nimesema wanafiki kwa sababu atakwambia kwamba Edu Boy analalamika, ile akija kwangu ananisifia, Edu Boy no, umenyosha ile goma lako limeenda ujue. Ndio maana nikasema wanafiki. Kwenye hapa, ila hapa group ila hapa la wasanii, tupo wasanii wengi wengi, ila hapa group la wasanii. Ila hapa wasanii wengi wengi wanatuma. Shilole alituma nakumbuka na nili Shilole ametuma message amesemaje? Hai, hivi wasanii wenzangu, hata msipokuja kuniungisha kula sio tatizo, hata kuposti joint yangu mnashindwa, alafu mnasema umoja ni nguvu. Hawa akina Shilole analalamika kwamba Edu Boy analalamika sana, Edu Boy ni kupostiwa sio lazima. Huyu huyu Shilole ni miongoni mwa watu ambao wanalalamika Edu Boy kupostiwa sio lazima, ila na yeye pia ameandika kwenye group hii hapa. Ngoja nikuoneshe Sam, sio siongelee unafiki, naongelea real. Hii hapa, hii hapo, isome kwenye group hii hapo Shilole.
Muonyeshe,
Hii hapo ione.
unaiona?
Umeona hapo ni nanilia Shilole. Ukiangalia Shilole nilikutana naye kwenye moja ya interview. Akaniambia mdogo wangu kuchana chana watu sio lazima, na watu wana mambo yao, huwezi, sio lazima kupost. Ushanielewa? Sasa unakuta naye kwenye group ameandika sasa inakuwa nini, si sio lazima kuposti. Mmoja ni comment nikaandika mambo ni mazito kama ndo hivi. Kwa hiyo kuta wasanii wengi kiukweli ni wanafiki. Wasanii wengi ni wanafiki. Kuposti kitu cha mtu sio lazima. Mfano mzuri, Bele 9, mimi nifanye ngoma hizo. Ila tangia nianze mziki Bele hata ngoma zake nilizofanya zenyewe hajaniposti. Ngoma nilizofanya mimi na Bele hajaposti cover zangu. Kwa nini sijamchana? Ushanielewa? Bele ni mtu ambaye nimefanya naye collab. Collab ya Bele mimi kanisumbua sana. Hamna mtu ambaye amenisumbua kama Bele. Kanisumbua. Tunafika mpaka studio nakwambia mimi sina mudi. Tunafika mpaka studio mara anakataa, mara na nini. Collab ya Bele mimi nimemlipa. Na Bele mwenyewe anasema kwamba Edu Boy hamna collab ambayo nishafanya nikalipo kama wewe. Ila kwa nini Bele sijamchana? Maana Bele alinizungusha collab mara hivi mara hivi mara hivi, ushanielewa? Ila kwa nini sijamchana? Kwa hiyo mimi sipo tayari kwa ajili ya kuchana chana tu watu. Mimi naongea vitu kwa fact. Ndio maana kuta mimi kwenye ngoma zangu zote mimi naongea ukweli. Kwa hiyo mimi pia ni miongoni mwa wasanii ambao mimi nikiona kitu hakipo sawa, mimi nikiamua kumchana mtu jue namchana kwa kumtaja. Nadhani labda imekuwa labda ndo tofauti na watu wengine, za akamweka tu kwenye line, sijui nini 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 anafunga. Mimi nakutagi.
Bana, kama unakumbuka one time Edu Boy pia alilalamika na kusema kwamba alinyimwa au alisumbuliwa sana wakati anatafuta ile kolabo na Ben Pol. Mwisho wa siku Ben Pol alikuja kumblock kabisa, so homeboy akawa anamkosa Ben. This time wamesquash beef yao, wamemaliza beef yao na all love, na Edu Boy ametufahamisha kwamba anaingia studio hivi karibuni na Ben Pol na watafanya kolabo yao. So we gotta give a shout out kwake Ben Pol kwa ku calm down na kuamua kumpa dogo kolabo.
Kitu ambacho naweza nikasema kwamba mimi sijalalamika wala sijamlalamikia mtu wala mimi sipo kwa ajili ya kumtukana msanii fulani au kutengeza kiki kupitia msanii fulani. Wimbo wa Naye ni wimbo ambao nimeelezea hustling zangu. Na mimi sio mtu wa kwanza kuelezea hustling. Watu wengi tu wameshaelezea. Billnass mfano mzuri namtumia. Kwa wimbo wake wa Ligi Ndogo akaimba kwamba tunalala chumba kimoja na masista tunafanyaje, ila watu wa kuongea. Ila mimi nimeelezea hustling zangu katika engo tofauti. Sio lazima kila mtu aseme amelala na masista. Mimi nimelala na dada zangu. Ila ilikuwa sio engo ya mimi kuongelea. Mimi nimeona niongelee katika engo nyingine. Swala kusema kwamba wasanii kuomba collab nini na nini na nini ni vitu ambavyo nimepitia navyo katika mziki wangu, katika hustling zangu, ni vitu ambavyo nimekutana navyo, changamoto, ushauri nini na nini. Nadhani Bro Samuel ni miongoni mwa watu ambao wananishauri sana, wekeza Edu Boy, fanya kazi kwa bidii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo point inakuja kwamba nadhani unapoongea kwamba kublock collab hapo lazima unamwongelea Ben Pol, sababu ndo mtu ambaye nimemwongelea. Sio Sio lazima Ben Pol kuja kufanya collab na mimi, ila kitu ambacho nimekifanya ni dhamira kuu ni kuambia watu ambao walioko chini bana, hivi vitu katika mziki vipo, sio katika tu mziki, katika sehemu yoyote unaweza kaambiwa hivi mchongo na watu wakakuzengua, kwa inabidi ukazane, kuwa inspiration kwa watu, kuwakumbusha watu waliotangulia kwamba wasijisahau pindi wanapofanikiwa. Ben Pol ni mtu ambaye ni kweli ni mtu ambaye nilimuomba collab, ili hali ananijua kwamba Edu Boy ndo natakiwa nifanye ngoma na Edu Boy, nikamwapply bana, brother, naomba unisaidie nifanye collab na wewe, najua nikifanya collab na wewe una watu wengi utanisaidia kunifikisha mjini. Ushanielewa? Akaniambia sawa, hakukataa, akaniambia sawa, ncheki kesho, kesho nikamcheki sawa, ncheki kesho, kesho kutwa akaniblock. Piga simu, piga simu, piga simu, piga simu, piga simu, jamaa akaniblock. Piga simu namba busy, nikampigia namba ngeni, nikimpigia namba ngeni akipokea alo, akisikia sauti yangu anakata simu. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja kanichomolea. Ila lengo langu lilikuwa sio kumlalamikia Ben Pol, na kitu kizuri ni kwamba mimi na Ben Pol sasa hivi tuko katika project ya kufanya ngoma mpya. Na ameniambia ratiba zake hivi na hivi na hivi, Edu Boy tutafanya, mimi niko tayari kufanya collab na kukusaidia.
Yes, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV, and it's time for your favorite segment. You're gonna love this. Hii ni Cheche. You be chilling wewe na washikaji zako, unasema da leo anachechuliwa nani, anachechetuliwa nani kwenye cheche, and you be like da leo ni Ivan. Ivan ni miongoni mwa waongozaji maarufu wa video.
Ivan ambaye tunaishi naye hapa, inasemekana tunaishi naye hapa mtaani, afu jamaa akajificha. Si kitu kikubwa ambacho nilikuwa namuomba ni bora angejitokeza tumuone,
Sumbusu kinyama, yani akija hapa anaweza akakodisha bodaboda nini, lakini anaweza akakaa hata wiki moja wiki mbili hela hajakulipa hela yako.
maana anaweza akapata matatizo. Sisi ndo watu ambao tunaishi mtaani, tungeweza kumsaidia. Nilikuwa naomba sana namsie popote alipo, na kama ananiangalia ananiona, kama sisi vijana ambao tunaishi mtaani, tulikuwa tunaomba sana ajitokeze.
Mtu poa sana, tunaishi naye mtaani vizuri na namna anavyojimix na washikaji na kuwaelewa, yani ni fresh.
Sio mchoyo, kile kitu ambacho anacho anapenda kumshirikisha na mwenzake. Kwa mfano mimi nilikuja Dar, nilikuwa sina mtu nimjua, lakini yeye ndo wa kwanza kuonana naye na kupitia yeye mpaka na mimi nimekuwa director.
Ivan mwanangu, naomba tu kama vipi ukimuona aletee yangu, kwa sababu si unajua tena hii ni kazi, aheshimu kazi yangu kama naye anavyoheshimu kazi yake.
Bana, thubutu kusema kwamba Coca-Cola wanazidi kutupa nguvu ya kutosha kwenye ENEWZ air day, air day. So that's how we roll. Tukiwa tuko na Coca-Cola, gonga Coke yako right now ukiwa na ENEWZ. Piga ile ENEWZ Hala 5 picture, labda ukiwa na Coke pia, afu katumia sitofry, kwa sababu tutajua tayari unatusupport kwa kuwa una roll na Coca-Cola, au sio?
Alright, it's another day. Tunakutana tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Alright, huyu hapa anaitwa Hilal Raj kutoka Mbeya. Hello 5 kwa Ngeyuko Mbaruku, Isa King Brown, Nasru Hilali pamoja na Karim Hamis. Wote anawaambia Hello 5. Huyu hapa anaitwa Athman Yusuf Kitwara wa Musoma Nyamatare. Anasema anatizama ENEWZ Monday to Friday akiwa na ninja lake mwanafamilia mwenzake kabisa wa AITV Shaban Musoma. Kamalizia kwa kusema Hello 5. Huyu hapa ameanza na Hello 5. Anasema yeye anaitwa Atu kutoka Iringa. Anapenda sana Sam, God bless you. Hello 5 kwa wote wanaocheki ENEWZ, basi sawa. Alright, huyu hapa anaitwa Yusuf John kutoka Kahama, Shinyanga, anawapa salamu marafiki zake wote pamoja na mamake Christine Kija kutoka Bariadi. Anamalizia kwa kusema ENEWZ Hello 5.
ENEWZ.